Iko na wakati wake, si ndio? Hata Biblia inatuambia kila kitu na majira yake. For us, we want to focus on the agenda that we promised the people of Kenya, the bottom-up economic transformation agenda. There are others who want us to engage in the politics of hatred and division. We want to tell them we have no time. Tutire na mathaa ma gucindana. Siasa-inĩ cia kũrumana icio njĩtagwo mũka wa Ruto, niĩ ndetwo mũka wa Ruto, bara ya kĩama bara ĩrĩke, nĩ ndakena. Kana tiguo? Nĩ tiguo andũ aitũ? Ithe inyuĩ mũtikĩũĩ mũtumia wakwa no wa gũkũ Mathĩra, no ngĩtuĩke mũka wa mũndũrũme ũngĩ niĩ. Na no nginya tũikare hau thirikari-inĩ ya William Ruto tũtigĩrĩre kĩrĩa twamwĩrĩire nĩ gĩakinyanĩra. Kana tiguo andũ aitũ? Na tuliambia William Ruto, na nitasema nikiwa hapa Mathira, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi wote kama Wakenya. Kweli si kweli? Sisi watu wa Mount Kenya, kutoka hapa Nyeri kwenda Meru kwenda mpaka Nakuru, tulipea serikali yetu kura kwa wingi kabisa, na tuliipea kura ili tufanyie wananchi kazi. Therefore, we want to focus na kazi ya mwananchi. And let me dare say that the greatest betrayal, sababu saa ingine nasikia hawa wabunge wakitukana wanaitwa wasaliti, hata mimi naitwa hivyo, lakini ule usaliti mkubwa kabisa tunaweza fanya ni kuacha ajenda ya kazi ya mwananchi, twende tukatafutie tumbo zetu. Kana tiguo? That is why we have said we will never entertain betrayal of our people, of the agenda that we are elected on. We will focus on that agenda so that we fulfill all our promises and pledges to the people of Kenya. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩ kũrĩa gwitũ Kiambu twaugaga andũ a Nyĩrĩ nĩo maragia gĩthũngũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ mũĩ ũguo nĩguo twamũcukaga. Ona wakorwo ũtherete weragwo ũtherete ta karĩithi akiuma kũ? Ndĩ ndakĩrĩ wa gũkũ. Koguo niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, ndĩrenda kuga ithuĩ ũhoro wa siasa, ile siasa ya chuki, ya migawanyiko, sisi hatuna wakati wa hiyo. Tuzingatie yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida. Tuhakikishe vile tulisema kahawa yenyu imetoka shilingi 70 na 50 ikaenda 100, 150, ikae hapo ikaribie 200 per kilo. Majani chai the same. For the first time majani sasa mwaka huu Kenya tumeuza majani ya 216 billion, something that has never happened in the history of Kenya since independence. Hatujaiuza majani ikapita bilioni 180. Mwaka huu tumeuza ya bilioni 216, pesa irudi kwa mkulima. Maziwa the same. Sasa watu wa Mathira, mnataka tushindane na matusi na siasa ya chuki ama tufanye siasa ya maendeleo? Tuweke siasa iriko cia maendeleo kana cia kuhurithania andu? Mumesema tukae kwa maendeleo, tufanye siasa ya maendeleo na tushikilie huyu Wamumbi. Wamumbi akifaulu, sio Wamumbi amefaulu, ni Mathira na ni Kenya imefaulu. Kweli si kweli? William Ruto kama president wetu akifaulu, sio William Ruto anafaulu, it is Kenya that is winning and the people of Kenya. Kweli si kweli? Tuikarire hau andu aitu. Ndathiĩ kũrĩa Mogotio ndĩmere Mathira ĩ chonjo. Inasonga kusonga na maendeleo. Mumesema tusonge na maendeleo. Tuachane na chuki, tuachane na migawanyiko, si ndio? Hata wakiita William Ruto Kasongo, tusonge na huyo Kasongo. Kweli si kweli? Mumesema tusonge na yeye, tusonge na William Ruto. Nikirudi Nairobi jioni nimsalimie, nimwambie anangojewa Mathira, munangoja yeye na Profesa Kindiki. Asanteni sana, sababu ya muda munikubalie. Si mnajua rais ako na maneno mingi, si ndio? Na ako na masikio kona mingi. Alisikia tukisengenyana tukasema tunakuja Mathira. Akaniuliza jana usiku, wewe Ichung'wa, ati kesho uko wapi? Nikamwambia wathoniwa.
Unaenda kuona mzee ama namna gani? Nikamwambia hapana, naenda kuona watu ya Mathira, tuko na empowerment program. Akaniuliza, na mnaenda hamjaniambia? Nikamwambia si nilijua Wamumbi amekuambia. Akaniambia basi, sababu Wamumbi yako huko asubuhi, before niende mahali naenda, pitia kwangu nikutume. Na niko na salamu ya rais na support yake ya empowerment. Pia wakati nimetoka kwa rais nikapitia, nimeshuka hapa Meshoke Technical, sababu Kindiki alikuwa graduation hapo Meshoke Technical, alafu aenda Laikipia. Akaniambia, nikamuuliza umefika? Akaniambia nimefika. Nikamwambia naenda Mathira, utasimama? Akaniambia hii graduation imechelewa, shuka kidogo. Nikashuka na yeye amenituma hapa. Koguo Wamumbi ndĩrauga ũguo, ukai na Sudi nigetha ndigire Sudi. Si tunataka Sudi aendelee, si ndio? Na wale ambao tunaenda na wao, Nyakundi, Kiborek na Wamuratha, mkuja tutoe yetu ili tuende.